Wale wajambazi wanasema, oh, hiyo ni uongo, hiyo ni porojo, haiwezekani na kadhalika. Mimi nasema tulipokuwa tunafanya kampeni na Kibaki, tulisema tutaleta free primary education. Wakasema hiyo ni porojo. Tulifanya hatukufanya? Si tulifanya? Ndio mimi nasema inawezekana. Na mimi nasema hiyo sio porojo, hiyo ni ahadi. Na ahadi ni nini? Na vile mimi nasema mimi najua pale pesa iko. Nimeshakuwa waziri mkuu wa taifa hii. Mnaona vile wanabeba pesa na magunia. Wanakuja naye kwa wananchi, wasema, oh, tunataka kuchangisha pesa ya harambee kwa vikundi ya kina mama. Akina mama pale kuja amebeba gunia milioni 5 kwa hiyo kikundi. Oh, kwa kundi ya vijana mimi nitakuja. Amekuja milioni 5 ampatia kikundi ya vijana hiyo. Oh, shule hili haina basi. Amekuja na basi ya shule, amepeleka kwa hiyo shule. Oh, aingia kwa kanisa. Atunajua askofu ana mahitaji mingi ya gari na ana gari ya kutembea katika parokia yake. Amenunua gari amepeleka kwa nini, kwa askofu huko. Ati mimi ni mtu ambaye anapenda Mungu, wengine hawajui mama Mungu, wengine wanakwenda kwa waganga na kadhalika. Sasa kila mwezi anatoa shilingi milioni 100,000, 100 million na zaidi kwa mambo ya harambee. Mshahara yake milioni 2. Hii ya ziada anapata wapi? Hata Safaricom haiwezi kutoa pesa kama hiyo. Hiyo ni pesa ya umma ambayo ameiba na wanaleta kuja tena hapa kuonga naye wananchi, anapigiwe makofi makofi. Hiyo pesa inatakana iwe kwenye hazina ya serikali, itumike kwa upande, kwa mambo ya maendeleo katika taifa letu. Sababu mimi najua pale hiyo mianya ziko pale ambapo wanapenya naye na kuokota pesa yetu. Na kuna saa ile anaingia ni mwembamba kama sindano, baada ya mwaka mmoja miaka mbili imefura kama kupe. Mimi nitaziba hizo mianya zote, nitapata pesa ya kutosha ya kumudu hiyo mpango. Mko tayari? Mko tayari? Sasa mwisho, mimi nimeongea juu ya Azimio la Umoja.